Unaangalia Msangazi TV.
Lakini kimsingi ni kwamba kwa jengo tunaloliona hapa ambalo limejengwa wafanyabiashara wadogo, kwa sisi kama Tangamano, kama tutakuja hapa, kiukweli eneo kidogo ni dogo, tuseme ukweli, tusifiche, eneo ni dogo, halitoshi kwa biashara zetu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuiomba serikali iendelee kuongeza jitihada kwa namna moja ama nyingine, eneo hili liongezwe ukubwa ili lingane na ukubwa wa wafanyabiashara, kwa sababu lengo letu sisi ni kuja kufanya biashara hapa ili tuweze kubadilisha mkoa wetu, lakini pia tuwe na nafasi ambazo zinashabihiana na nafasi tulizonazo kule Tangamano.
Sababu wafanyabiashara tuko tayari kufanya biashara, lakini tunataka mazingira yawe mazuri na wezeshi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuiomba serikali kuweza kuongeza kasi ya ujenzi. Kama alivyozungumza mwenyekiti wa soko la Tangamano, ni kwamba kwa kuangalia bado unaona nafasi ni ndogo, haitoweza kututosheleza wote, na nia na madhumuni ni wengi tuweze kuingia katika eneo lililo bora.
Wito kwa wafanyabiashara wakubwa na wadogo, kwanza kuja kutembelea eneo la Kange hili ambapo kuna uwekezaji, waje waangalie fursa zilizopo katika hili soko la wafanyabiashara dogo dogo. Kuna maeneo zaidi ya 1800 yako pale kwa ajili ya wafanyabiashara kufanya biashara zao ndogo ndogo, lakini pia kwenye eneo la kitega uchumi kuna maeneo zaidi ya 108 kwa ajili ya wafanyabiashara mbalimbali, aina mbalimbali za biashara. Kwa hiyo mnakaribishwa mje muone hizi fursa na uwai fursa mapema. Mpaka jana tayari tulikuwa tumewasajili kwenye jengo la kitega uchumi, tulikuwa tumesajili wafanyabiashara 75 ambao wamekuja kuchukua maeneo mbalimbali, na leo hii wakati tunafanya ziara, mmeona pale kuna watu wengi wanakuja kuangalia fursa. Kwa hiyo natoa wito kwa wafanyabiashara wote wakubwa na wadogo, njooni Kange muangalie fursa zilizopo na mziwahi. Asanteni sana na karibuni sana.
Unaangalia Msangazi TV.